Hii ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Naitafuta Furaha Yangu, iliyoandikwa na mtunzi Mogi Shine. Nambari zake ni 0621 302 436 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Tunaelekea mwishoni mwishoni katika simulizi hii nzuri ya Naitafuta Furaha Yangu, na kamka wakula kwa simulizi nyingine nyingi tu ambazo tunaendelea kuzitoa hapa katika YouTube channel ya Simulizi Mix, na tunaomba radhi pia kwa simulizi ambazo zinachelewa kutoka ama zimekwama kidogo kuendelea. Yote ni changamoto, lakini hiyo haitufanyi tusite. Tunazidi kusonga mbele na simulizi nyingine ambazo hizi tunazimaliza. Kama nakumbuka vizuri, katika sehemu iliyopita, sehemu ya 6 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo askari walikuwa wanamchukua mke wa Juma ili kumpatia huduma ya kwanza. Wakati huo pia walikuwa wamesimama kando kando ya barabara, lakini Zumra alivyoangaza macho yake upande wa pili wa barabara aliweza kumwona Juma akiwa amesimama na huko alikuwa anawaangalia tu. Zumra akamwambia askari, Juma yule pale. Aliwasha pikipiki upesi ili aweze kumkimbilia Juma. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 7. Zumra alimwambia askari, Juma yule pale. Askari aliwasha pikipiki upesi kusudi aweze kumkimbilia Juma, lakini Juma naye alikuwa na pikipiki na aliwasha naye, kisha walianza kufukuzana barabarani. Lakini pia askari wengine walimchukua mke wa Juma pamoja na mama Yusra, lakini vile vile Zumra pia alienda nao na kwenda moja kwa moja kituo cha polisi, na Kuadi na ni pamoja na polisi wawili waliweza kwenda hospitali kwa ajili ya kumwaisha Nusra akapate matibabu. Daktari alifanya vipimo upesi kwa Nusra na kubaini kwamba alikuwa amedungwa sindano iliyokuwa na sumu kali. Basi daktari naye pia alimchoma sindano ya kupunguza kasi ya ile sumu katika mwili wake. Matibabu yaliendelea haraka haraka. Pumzi za Nusra zilikuwa ziko mbali kweli kweli. Madaktari waliweka umakini wa hali ya juu kweli kweli kumtibu mtoto huyo. Taarifa zilisambaa mpaka vyombo vya habari, zilitapakaa kwenye mitandao ya kijamii pia tukio la kutekwa kwa mtoto pamoja na kutaka kubakwa na mateja. Picha za Nusra zilisambaa mitandaoni na huku watu walikuwa na maombi aweze kupona kutoka katika hali hiyo ambayo alikuwa nayo. Tukirudi sasa kituo cha polisi ambako Daniel alikuwa amewekwa sero, mdomo wake ulikuwa umevimba kweli kweli na huku uso ulikuwa umejaa. Ilikuwa ni mara baada ya kupasuliwa jicho na kung'olewa meno yote. Hakupewa hata panadol tu za kutuliza maumivu. Daniel alikuwa analia kweli kweli mpaka machozi yalikauka. Vile vile Daniel alipata tabu kweli kula. Polisi na wao pia walimfanyia unyama, walikuwa nasubiri kesi ifike mahakamani akasomewa shtaka tu. Maana Suhaila pamoja na Adina ni walikuja na vithibitisho kamili kwamba yeye ndio alikuwa ni muuaji na aliwaua wazazi wake Adina pamoja na wazazi wa Suhaila. Daniel akiwa na hema na njaa inamuuma, kula alikuwa hawezi hata kidogo. Meno 6 yalikuwa ametoka yote, mdomo umevimba. Askari walivyoona makusudi walimpelekea ugali na maharage tena wakiwa wameatia pilipili. Daniel alijaribu kutia hata tonge moja mdomoni lakini haliingii. Hali ilikuwa ni mbaya kweli kweli. Kwa mikono yake mwenyewe na miguu yake, Daniel akiwa analia kama mtoto alipiga magoti, na mwanzo alikuwa anakataa kabisa kwamba yeye alikuwa hajaua. Alimuita askari mmoja na kumwomba ampatie karatasi na kalamu. Daniel alipewa kama vile ambavyo alikuwa ameomba. Alikaa chini na kisha kuandika maneno kwa herufi kubwa. Mimi nikishirikiana na wenzangu tumefanya hayo mauaji kwa mikono yetu sisi wenyewe. Naombeni kama kuna uwezekano mkanitibu haya maumivu ninayoyapata, alafu moja kwa moja nipelekeni gerezani. Aliandika vile kwenye karatasi Daniel kwa sababu alikuwa hawezi kabisa kuzungumza. Kumbuka kwamba mdomoni hakukuwa na meno kabisa, kwa hivyo hakuwa anaweza kabisa kuongea. Daniel alimpatia askari ule ujumbe. Askari aliusoma na kisha alishika sana na kumjibu, asante sana kwa kusema kweli, lakini hatuwezi kwenda kukutibia. Wewe ni mhalifu, umeua watu wengi sana, yaani ni kukutibia sasa? Utakaa na hayo majeraha mpaka yatakapopona yenyewe. Subiri hukumu ya kwenda jela tu. Daniel kuzungumza, alikuwa anazungumza kwa shida kweli kweli. Alikuwa anatamani kumuona Adina ni kusudi ya muombe atamsamaha, lakini akiwaza aliamini hamna mtu atakayemsamehe hata kidogo. Mara baada ya muda sasa askari akarudi, ambaye huyu alimfuatilia Juma. Alikuwa anatilisha jasho kweli kweli. Yule mhalifu amenipoteza yule. Sikujua kabisa wapi amepotelea, lakini tuimarishe tu kikosi tuweze kumnasa. Zile katika siku 3 na nusu na aliweza kurejewa na fahamu zake, na madaktari pia waliweza kuokoa maisha yake.
Adinani alimchukua na kisha kurudi nyumbani pamoja na bibie Suhaila. Tukirudi sasa maeneo ya Mlimani City kwenye maegesho ya magari, Zumra alikutana na mchumba ambaye babake alikuwa anataka aolewe na huyo jamaa. Alikuwa ni mwenye asili ya Kiarabu hivi. Mohamed, mimi sina hisia kabisa na wewe na wala sitaki kabisa kuolewa na wewe. Hata baba nimemwambia ukweli kabisa kwamba siko tayari. Na kama nahofia kuvunja urafiki kati ya babangu na babako, basi kupitia mimi ndio nitauvunja huo urafiki. Sihitaji kuwa na mume mwenye makampuni na mabiashara mengi kama wewe. Mimi napenda maisha ya kawaida kabisa, nadhani unanielewa Mohamed. Zumra alizungumza vile na kisha kutaka kuondoka. Lakini Mohamed akamwangalia Zumra kwa jicho kali kweli kweli na kisha akazungumza. Nimetoka Dubai kwa pesa nyingi na kuja Tanzania kwa ajili yako wewe. Nakwambia kwamba lazima ukubali nikuoe, la sivyo nitatumia nguvu. Mohamed alizungumza vile kwa ujasiri na kisha akampisha Zumra ingie kwenye gari kusudi aondoke. Zumra naye alifanya vile. Mohamed alikuwa ni king'ang'anizi kweli kweli. Alimtuma mpambe wake aweze kumfuatilia bibi ya Zumra ili kusudi ajue alikuwa na mahusiano na kijana gani ambaye anamfanya mkatae yeye. Na vile vile nyumbani sasa Adina ni mara baada ya kurejea alimkuta Suhaila alikuwa anapika, mara tayari walikuwa ameshamnunulia Adina ni jiko la gesi. Basi mtoto wa kike alikuwa anaandaa chakula taratibu. Adina ni alifika na kisha alipokelewa kwa ukarimu na kisha waliambiwa wapumzike, na huku Nusra alikuwa anajihisi kuchoka, kwa hivyo alipelekwa kulala. Suhaila alifika sebuleni ile tu anageuka nyuma, sijui nani alimwaga maji chini kwenye tiles. Aliteleza pale pale, lakini kabla hajadondoka chini Adina akamdaka. Alimshika kiuno pamoja na mkono. Ile staili kwa jinsi alivyokuwa amemshika Suhaila alikuwa anajihisi kusisimka mwili kabisa. Suhaila alishindwa kabisa kujizuia. Aliupeleka mdomo ili walau abadilishane mate na Adinani. Lakini kabla hujafanya vile ukasikia muungurumo wa gari nje. Ikabidi sasa wasitishe kile ambacho alikuwa anataka kufanya. Zumra alishuka, alikuwa anaonekana ni mtu mwenye mawazo sana. Basi Suhaila alimwambia, Zumra, vipi, mbona una mawazo hivyo, nani kakukwaza jamani? Zumra alimwangalia Adinani na kisha kujisemea tu moyoni, sina mahusiano yoyote na Adinani, lakini urafiki wetu ndio unanifanya nihisi tofauti kabisa. Sijui nikamweleza Adinani atakubali na sijui hataweza kukubali. Zumra alikuwa anawaza vile tu. Adinani, samahani, naweza kutoka kidogo na wewe na nina maongezi na wewe, lakini vile vile pia na jambo nataka kuzungumza na wewe. Zumra alizungumza vile. Adinani alimwambia hamna tatizo, tunaweza kuzungumza tu Zumra. Zumra akamwomba watoke nje. Basi walianza kutembea taratibu kuelekea kwenye barabara za vumbi. Zumra alimshika mkono Adinani na kisha akaanza kumweleza, Adinani, mimi nilikuwa naomba uwe mpenzi wangu. Nina shida moja tu inanikabili, nashindwa kuikwepa, kwa hivyo naomba tuwe wapenzi, japo utaweza kunisaidia mimi kuitafuta furaha yangu. Adinani kusikia vile alisimama kwanza na kumuuliza Zumra, ni kwa nini unataka iwe hivyo Zumra? Zumra hakutaka kumficha kitu Adinani. Alimueleza kwamba babake alikuwa anataka kumlazimisha kuolewa na mtu ambaye hampendi, mtu ambaye hakuwa chaguo lake kabisa. Sasa Zumra, hapo sijakuelewa, ina maana kwamba tunakuwa kwenye mahusiano fake na sio ya kweli ili kumaliza tu tatizo lako ama? Zumra akamwangalia Adinani na kisha akamwambia, ndio Adinani, tunatekeleza mahusiano fake, lakini mimi na Zumra kumaliza, lakini alishakubabaika tu. Kiukweli Zumra alikuwa ametokea kumpenda sana Adinani, lakini alikuwa anashindwa tu kueleza hisia zake. Hivyo ilikuwa inabaki kuwa siri katika moyo wake kwamba alikuwa anampenda sana Adinani. Adinani naye pia hakuwa na hisia kabisa ya aina yoyote ya kimapenzi, na kutokana na maisha yake kuwa na misukosuko mingi, kwa hivyo muda mwingi sana alikuwa anawaza tu kwamba lini ataipata furaha yake na lini atamkamata mtu aliyefanya mauaji ya wazazi wake. Adinani akamwambia Zumra, sawa, usijali kwa kuwa umenisaidia mambo mengi kama vile kunilipia bili za hospitali, umekuwa tegemezi sana kwetu, unatununulia mpaka chakula, sio hata ingekuwaje usingetokea wewe katika maisha yangu. Kwa upande wangu Zumra, una msaada mkubwa sana katika maisha yangu mimi. Kwa hivyo na mimi niko tayari kabisa kukusaidia swala lako, na imani kabisa swala hili litaisha. Zumra akamwambia Adinani, kwa sasa basi tuanze kurudi nyumbani, maana nimeshakueleza tayari jambo langu. Walianza kutembea kurudi nyumbani na huku walikuwa wameshikana mikono vile vile. Walikuwa wanazungumza jinsi watakavyofanya ili kusudi yule Muhammad ambaye anataka kumuoa Zumra basi asiweze kabisa kufanikiwa, maana Zumra alikuwa hana hisia kabisa na yeye, ila tu ni babake ndio alikuwa anataka aolewe na huyo mwanaume. Nusra, vipi, umeamka na unajisikiaje? Mudriki alimuuliza vile swali mdogo wake Nusra mara tu baada ya kuamka. Nusra alimwangalia tu Mudriki, alipiga magoti na kisha kusema, Kaka nisamee. Juma ni kweli alinidanganya kwamba naenda kuonana na mama yangu, lakini alichonifanyia alinichoma sindano mkononi na baada ya hapo mwili wangu ulilegea kabisa. Mudriki akamwambia mdogo wake, nimekusamehe mdogo wangu, twende, anti anatusubiria huko sebuleni. Mudriki pamoja na Nusura alitoka chumbani na kisha kuelekea sebuleni taratibu, maana Mudriki alikuwa anatembelea magongo. Walimkuta Suhaila alikuwa ameandaa chakula. Wao, Nusra umepona eh? Basi njoo ukae ule hapa eh? Suhaila alimuita vile Nusra kwa ukali kweli kweli. Watu wale Adnan pamoja na Zumra nao pia walikuwa wanafika pale nyumbani. Zumra alivyogeuka nyuma aliona kwamba kulikuwa na wanaume watatu walikuwa wanashuka kwenye gari. Zumra aliwaza tu na kujisemea moyoni, bila maana kwamba Mohamed ndio amewatuma kwamba mnifuatilie. Nishasema kwamba sitaki kuolewa na Mohamed mimi. Zumra alimshika Adnan mabega wakiwa wapo karibu na mlango, akaupeleka ulimi wake ili aweze kubadilishana mate na Adnan. Lengo lake ilikuwa ni wale watu tu waliotumwa na huyo mwanaume wajue kwamba Zumra alikuwa kwenye mahusiano na kijana wa mtaani tu. Adnan naye pia hakujizuia. Zumra alianza kunyonya mate ya Adnan na kumfanya kila mtu ashangae. Wale watu waliotuma kumfuatilia Zumra walishangaa kweli kweli, walibaki wamenyosha tu vidole. Bila maana kwamba huyo boya ndo ana mapenzi na huyo binti. Wakati ule pia Suhaila kule ndani alikuwa ametenga chakula sebuleni. Alivyoangalia nje naye alijionea tu kile kitendo. Suhaila alishindwa kabisa kuvumilia. Alienda kwa spidi na kisha kumsukuma Zumra akadondoka chini na kisha akamkalia tumboni na kuanza kumpiga Zumra ngumi za usoni, na huku alikuwa anasema, Zumra, hapo unanikosea kabisa. Mimi nishakwambia kwamba huyu Adnan ni wangu. Nimetokea kumpenda siku zote. Iwaje sasa unataka kumchukua? Huyu Adnan ndio alinifanya mimi nisiweze kujiua. Kwa hivyo maisha yangu yote nimemkabidhi yeye. Nampenda. Suhaila alikuwa anazidisha kumpiga ngumi Zumra tu. Wakiwa wanaendelea tu kupigana, ghafla gari kasogea na kisha walishuka vijana sita. Waliwaangalia kina Zumra walivyokuwa wanamgombania Adnan hadi kufikia hatua ya kupigana wao kwa wao. Wale vijana wakauliza, vipi mtaa huu kuna kijana yote anaitwa Adnan? Tunamuuliza kama unafahamu, tunaomba utupeleke. Wale vijana walikuwa wanamuuliza swali hilo Adnan mwenyewe. Adnan sasa kabla hawajajibu wale vijana, ilibidi amuone Suhaila pale chini na kumwambia, acha kumpiga mwenzako, mimi ndio mwenye makosa, acha Suhaila. Alimwinua Suhaila pale chini na kisha ndipo nguvu ya mapenzi ilionekana. Mapenzi yanaweza kuvunja urafiki. Mapenzi yanaweza hata kuvunja undugu. Ona sasa leo Suhaila anampiga Zumra, wakati Suhaila alikuwa amelelewa na kina Zumra kutoka akiwa mdogo kabisa, leo anampiga kisa mapenzi. Zumra naye akainuka pale chini akajifuta vumbi na kisha kumwambia Suhaila, ulivyoelewa ni tofauti kabisa Suhaila. Punguza hasira na kisha uulize ni kwa nini nafanya hivyo. Mbona siku zote tunaishi mimi na wewe kwa pamoja, tunalala chumba kimoja. Ni kwa nini umeshindwa leo kuniuliza kistaarabu kabisa kwa nini nafanya hivi? Zumra alikuwa anazungumza vile kwa staarabu, ndipo sasa Suhaila alipayuka kwa nguvu. Ni kwa sababu nampenda Adnan. Wale vijana walivyosikia jina la Adnan wakajua kabisa kwamba ehe, kumbe huyu ndio Adnan mwenyewe. Mmoja sasa akamsogelea Adnan na kisha kumwambia, wewe dogo, kumbe ndio ina maana umekuwa mpaka kushuka mademu za watu na tena mchumba wa watu kabisa ambaye anatarajiwa kuolewa. Yalikuwa ni maneno ambayo yalikuwa anazungumza jamaa mrefu na huku alikuwa anaonekana kumsogelea Adnan. Adnan alikuwa anawaza tu, ni kweli natamani sana kumsaidia Zumra katika suala lake la kulazimishwa kuolewa, na tena kuolewa na mwanaume ambaye yeye hampendi. Sasa nitafanyaje endapo atakubali yeye ni mpenzi wake Zu? Alikuwa anawaza vile Adnan ni kwamba endapo atakubali kwamba yeye ni mpenzi wa Zumra, hata kama wanaigiza tu penzi lisilokuwa la kweli, bado maisha yake yatakuwa ni hatarini. Atazidi kuandamwa na Juma na vile vile ataanza kuandamwa na huyo mwanaume wa Zumra ambaye huyo ndio anataka kumuoa Zumra kinguvu. Adnan aliinamisha kichwa chake na kisha kuona maisha yake bado yalikuwa na magumu mno. Atamsaidia vipi Zumra? Moyoni alikuwa anatamani sana kumsaidia. Akifikiria alikuwa anaona kabisa kwamba alikuwa anazidisha matatizo. Wewe dogo, sinazungumza na wewe. Wewe ndio unayetembea na Zumra, si ndio? Sauti ya kijana ilimshtua Adnan na kumfanya jibu. Ndio mimi ni mpenzi wake na tunapendana sana. Alizungumza vile Adnan na kisha alimtazama Zumra. Kwa mara ya kwanza kabisa Suhaila akasikia kwa masikio yake Adnan ni kwamba alikuwa anampenda Zumra. Suhaila akaanza kukumbuka matukio ya nyuma, jinsi alivyosalitiwa na mpenzi wake, jinsi mpenzi wake alivyomwambia na kisha akarudi Dubai na kwenda kutambulisha mwanamke mwingine kwao ili aoe. Leo pia kwa masikio yake anasikia kwamba Adnan anatamka kwamba anampenda Zumra na wapo kwenye mahusiano kwa muda mrefu na tena eti anampenda. Suhaila hakuzungumza chochote, Aliondoka bila hata kuaga na kisha alianza kukimbia. Adnan alivyoona hali ya Suhaila hakupenda kabisa kumwacha, maana alikuwa anajua kabisa hasira zake anaweza hata kujiua. Adnan alimkimbilia Suhaila na kisha kumshika mkono. Niache Adnan, nimesema kwamba niache. Suhaila alikuwa anazungumza vile kwa ukali kweli kweli, lakini Adnan hakuishia pale. Alimshikilia kwa nguvu Suhaila na kisha kumwambia, ulivyoelewa sio hivyo Suhaila, sio hivyo kabisa unavyodhani wewe. Kama maamuzi uliochukua kwako naona kwamba ni sahihi, basi usiniage kabisa mimi kama unaondoka, ama kama unaenda kujiua wewe usiniage kabisa mimi. Alikuwa anazungumza vile Adnan, lakini wadogo zangu Nusra pamoja na Modric wamekuzoea sana, hata kama una hasira basi nenda kawaage na kisha uchukue maamuzi ambayo wamechukua. Adnan alimaliza kuzungumza vile na kisha kumwachia na akarudi kwa wale vijana. Alisimama na kisha kuambia, mimi ndio mpenzi wake na Zumra. Ehe, mlikuwa na shida gani? Wale vijana walimwangalia Zumra kwa jicho kali kweli kweli, na kisha waliondoka bila kuzungumza chochote. Waliingia kwenye gari na kisha wakawasha gari lao na kuondoka zao. Adnan alimchukua Zumra na kisha kumwingiza ndani. Wakati ule Suhaila yeye alikuwa ameshaondoka kwa hasira kweli kweli, mara baada ya kugundua kwamba kumbe Zumra pamoja na Adnan walikuwa ni wapenzi na walikuwa wanapendana. Basi Adnan akauliza, Zumra alivyokupiga umeumia sana eh? Hapana, sijaumia. Suhaila nimeshamzoeaga maana toka utotoni watu kigombana tunapigana kweli, halafu baadaye hasira zetu zinaisha. Adnan akasema kwamba sawa, na kisha akauliza swali, je, Zumra unahisi maisha yangu yatakuwa na furaha kweli? Zumra akatabasamu na kisha alikaa kwenye mkeka na kumwambia, Adnan, ni mimi nimezaliwa kwenye maisha ya pesa, lakini mimi sihitaji kabisa kuishi maisha kama hayo. Napenda sana kuishi maisha ya kawaida sawa na kila mtu. Kwa hivyo sitaki kabisa kulazimishwa kuolewa na kijana mwenye pesa. Najua penzi haliwezi kuwa na furaha kabisa kwa sababu duniani watu wengi na maskini. Kwa hivyo ukiolewa na tajiri, basi watu wa hali ya chini watajilegeza sana kwake, na mwisho wa siku watashindwa kabisa kujizuia, wanakuta mtu mmoja tunaanza kushare. Kwa hivyo mimi sihitaji kabisa hiyo initokee. Halafu kingine, yule Mohamed mimi sina hisia naye kabisa, wala simpendi kabisa. Hata kama yeye ana asili ya Waarabu, lakini mimi simtaki. Adnan, naomba unisaidie kwa hilo tu. Adnan alishusha pumzi na kisha kumwambia, sawa Zumra, mimi nimekuelewa, lakini ngoja kwanza nikamrudishe Suhaila, najua ameondoka na hasira, naweza kufanya jambo lolote baya huko. Adnan alitoka kusudi akamtafute Suhaila. Kwa vile mwacha Zumra kae na akina Nusra pamoja na shangazi yao, yeye akaanza kumtafuta Suhaila barabarani. Barabara ya Bima kwenye stendi ya magari, wale vijana waliotuma kumchukuza Zumra alikuwa na mahusiano gani ama alikuwa anatembea na nani? Waliweza kupaki gari na kisha walikuwa wanazungumza na simu. Halo baba Zumra. Upande wa pili ukaanza kusikika. Safi vijana wangu, vipi? Mmeweza kukuta binti yangu na mahusiano na kijana yote huko mtaani? Ndio mzee, tumemkuta yuko na kijana fulani hivi maskini maskini tu. Kijana mwenyewe inaonekana kabisa kwamba ni tapeli, maana tumekuta na gombaniwa tu na wasichana wawili. Baba Zumra kauliza kwa nguvu, we Musa, unasemaje wewe? Kamati huyo kijana mleteni haraka hapa nimesema. Musa alijibu na kusema kwamba usijali mzee, ngoja turudi tukamkamate huyo kijana tukuletee. Simu ile ilikatwa, na wakati ule pia Adnan naye alikuwa amefika kwenye usawa wa lile gari ambalo lilikuwa limepakiwa. Kijana mmoja aliita, wewe Musa dogo mwenye usindo yule pale? Musa alijibu kwamba ndio. Hazikupita dakika 5 Adnan alikuwa ameshakamatwa na kuingizwa kwenye gari, na kisha safari ilianza moja kwa moja mpaka kwa babake mzazi na Zumra. Adnan aliomba sana shushwe, lakini wale vijana walimwambia kwamba tulia, ukijifanya mjuaji tu utaumia sana dogo sawe. Kwa Adnan ikabidi tu awe mpole. Aliweza kufikishwa kwa babake na Zumra maeneo ya Masaki. Adnan alipofika katika eneo hilo pia alikumbuka siku ya kwanza alienda kwenye ile nyumba, wakati ule akiwa anafanya kazi kama bodaboda, naye alimpeleka Zumra katika nyumba ile. Siku hiyo alipewa 100,000. Adnan kwa kuwa hakuwa amefungwa macho, kwa hivyo alikuwa anaona kila kitu. Aliingizwa kwenye jumba la babake na Zumra, alipandishwa ngazi mpaka juu ya ghorofa, ndipo sasa alimkuta babake na Zumra alikuwa amekaa huku alikuwa amekunja sura. Adnan akiwa amefungwa kitambaa mguuni pamoja na mikononi, alitupa mbele ya babake na Zumra na kisha aliambiwa muangalie babake na Zumra. Kwa mara ya kwanza kabisa alikuwa anaonana na babake na Zumra akiwa amekunja sura kwa hasira kweli kweli. Adnan alipotazama tu katika eneo hilo la juu ya ghorofa, aliona kwamba kulikuwa na kamba. Alipotazama chini kulikuwa na mabunda ya pesa. Alipotazama vile vile kulikuwa na kisu, na kwa pembeni pia kulikuwa na bastora. Adnan alikuwa anaamini kwamba leo basi ndio mwisho wake wa maisha. Kabla hajaanza kuulizwa maswali, alikumbuka Zumra alikuwa amemwambia, babangu ni mkali sana, alafu pia ni mgumu sana kuelewa.
Akikuchukia anaweza hata kukuua kabisa babangu. Kwa hivyo naomba uwe na moyo wa kunisaidia. Najua hadi na ninakuweka katika mazingira hatarishi sana ndio, lakini naomba unisaidie, sitaki kuolewa na huyo mwanaume niliochaguliwa na baba. Adnan aliendelea kukumbuka Zumra alikuwa anamuuliza, je, utaweza kunisaidia? Adnan alikumbuka kwamba naye alijibu kwamba atamsaidia Zumra kwa jambo lolote ambalo litatokea. Wewe kwa nini unanifanya mimi nisumbue akili yangu? Huyo binti ukimwangalia jinsi alivyo anaweza kuwa kwenye mahusiano na wewe? Ni swali ambalo babake na Zumra alikuwa amemuuliza Adinani. Adinani akiwa amefungwa tu kamba miguuni pamoja na mikononi, alibaki kimya tu bila kujibu chochote. Baba Zumra aliinuka kwenye kiti na kisha kuzungumza. Hapo kwenye macho yako nimekuwekea kamba ya kujinyonga. Nimekuwekea kisu pia cha kujichoma mwenyewe tumboni. Vile vile nimekuwekea bastora ya kujilipua kichwani. Na hizo pesa pia hapo nadhani umeziona. Weka puku maskini mkubwa, vile vile grasi hapa ya sumu nimekuwekea. Hivi vyote ni chaguo lako. Ni kipi ambacho utakichukua? Na kama hutaki kuachana na binti yangu, naomba ujichagulie kabisa kitu gani ambacho kinakufaa kati ya hivyo. Baba Zumra ambaye alikuwa na dharau kweli kweli alizungumza vile na kisha kukaa akiwa anasoma gazeti tu. Alikuwa anasubiri Adnan aseme kama alikuwa anataka pesa azichukue kusudi aachane na mwanae, ili kusudi mwanae sasa aolewe na mchumba wake ambaye ndiye alikuwa anamtaka na sio Adinani. Tukirudi sasa upande wa pili, maneno ambayo Adinani alikuwa amemwambia Suhaila hayakuwa ametoka kichwani kabisa. Suhaila alikuwa anatamani ajirushe kwenye barabara kusudi agongwe na gari afe, lakini kila akiwa anataka kufanya vile alikuwa anakumbuka jinsi walivyokuwa anacheza na Nusra, jinsi Nusra alivyokuwa anapenda sana kujifunza kusuka nywele zake. Suhaila alikuwa anashindwa kabisa kufanya vile. Ndipo sasa alipoamua kurudi ili kusudi akawage akina Nusra kusudi aondoke zake Dar es Salaam na kwenda mbali. Suhaila alikimbia kama kichaa mpaka nyumbani. Alipofika alikuta Zumra anamvalisha nguo Nusra sebuleni. Zumra akatazamana na Suhaila na kisha akamuuliza, kwa hivyo ndio umenichukia mimi na hutaki hata kuniaga Suhaila? Kabla Suhaila hajajibu simu iliita. Zumra alichukua simu ile na kisha kupokea na kisha akaweka loudspeaker. Ilisikika sauti ya kicheko cha babake Zumra na kisha alianza kuzungumza. Ehe, halo mwanangu. Halo baba, shikamoo. Mzee alicheka sana na kisha kujibu, marhaba. Zumra kauliza, baba, mbona leo nafurahia sana, vipi, kuna kitu gani? Mzee akamuuliza mwanae kwamba alikuwa anahitaji kujua kulikuwa na kitu gani. Mara sauti ikasikika upande wa pili ikiamrisha kwamba piga huyo, piga kabisa ile mwanangu asikie hapa. Na mara sauti ya Adina nikaanza kusikika akiwa analia na alikuwa anapigwa na fimbo katika mwili wake bila huruma, na huku alikuwa anaambiwa kwamba sema utaachana na binti yangu ama namna gani. Baba Zumra akazungumza tena kwenye simu ile, binti yangu nadhani umeshasikia eh? Haka kabajanka kwamba kana kudanganya kwamba kana kupenda wakati mimi babako nimekutafutia mwanaume na wewe humtaki. Sasa sikiliza, naona huyu kijana sasa ni mgumu sana kuelewa. Nimempatia vitu vingi sana, chague kusudi aachane kabisa na wewe, ama ataje kiasi cha pesa pia anachotaka nimpatia kuacha uolewe na Mohamed. Eti bado unajifanya na kupenda sana hata kipesa, si ndio? Sasa mwanangu, kuhusu huyu kijana msahau kabisa kuanzia leo. Hapa nampatia zana ajichagulie mwenyewe itakayomfaa kujiua nayo. Mzee alisogea karibu na Adnan na kisha alimwambia, kati ya kisu, bastora, sumu ama tukurushe gorofani, unachagua kitu gani? Adnan akiwa katika maumivu makali sana alizungumza kwa nguvu, nirusheni tu chini ya gorofa kusudi nife. Alizungumza vile Adnan kisha akasema, na Zumra, kama unanisikia mimi nakufa, hakikisha wadogo zangu wanaishi maisha mazuri, wasije kufa kifo kama changu mimi. Zumra pamoja na Suhaila kusikia vile, pale pale kila mtu alitoka nduki, walikuwa wanakimbia kwenda Masaki huko kwa maisha ya Adnan. Kutoka Tabata mpaka Masaki alikuwa ni mbali, na Suhaila alikuwa amesahau kabisa kama alikuwa amemshikia Adnan, naye alitoka kusudi aende akamsaidie. Walikuwa ni pikipiki na kisha safari kuelekea Masaki ilianza. Lakini ile tu anatoka Suhaila pamoja na Zumra, kwamba Ali Juma akiwa amevaa koti lake kubwa kama kawaida pamoja na kofia, alikuwa anatembea na mtu mwingine ambaye naye pia alikuwa amevaa kofia, zilikuwa zinazuia wasiweze kutambulika sura zao. Walikuwa wanatembea taratibu taratibu na kuelekea iliko nyumba yake na Adinani. Wakati ule pia Modric ndio alikuwa ameachwa na mdogo wake Nusra pamoja na shangazi yao. Suhaila pamoja na Zumra walikuwa wametoka ili kwenda kumsaidia Adinani asiuliwe na babake Zumra. Kibaya zaidi, kutoka Tabata mpaka Masaki kulikuwa na umbali mno. Tukirudi sasa upande wa pili, akina Juma walikuwa wanaangalia tu Suhaila pamoja na Zumra wakiwa wanatoka mbio. Vile vile hata Adinani pia alivyokuwa amekamatwa na Musa, kijana aliyepewa kazi ya mkamati Adinani pamoja. Akina Juma walikuwa wanaangalia tu Suhaila pamoja na Zumra jinsi walivyokuwa wanatoka mbio.
Vile vile hata Adnan pia alivyokuwa amekamatwa na Musa, kijana aliyepewa kazi ya mkamati Adnan na babake na Zumra, Juma alikuwa amemuona kabisa, nao alikuwa katika maeneo yale yale ambayo Adnan alikuwa amekamatwa. Kwa hivyo Juma alikuwa anajua kabisa kwamba akienda nyumbani hatawakuta akina Nusra pamoja na Mudrik peke yao. Hivyo alikuwa na uwezo wa kuwafanya chochote kile. Juma akiwa na rafiki yake alifika na kisha kusuma mlango na kisha waliingia ndani. Juma alimkuta Nusra pamoja na Mudrik walikuwa nakula chakula. Juma hakuwa na haraka kabisa kwa sababu alijua kwamba Adnan atakuwa amepelekwa mbali kabisa, basi mpaka wanarudi atakuwa ameshamaliza kila kitu. Juma alifika akavua viatu vyake na kisha alikaa kwenye mkeka na kuanza kula pia. Alimsalimia Nusra na kisha akaanza kuzungumza. Nusra, naomba nisamehe mwanangu. Siku ile nilishindwa kabisa kukupeleka ukamwone mama kwa sababu kuna mtu alikuja na kunikata na kisu hapa mkononi. Alafu alikuchoma na wewe sindano mkononi. Ona alivyonikata mimi hapa. Juma alivua koti lake na ni kweli kabisa mkononi alikuwa na jeraha kubwa la kukatwa na kisu. Lile jeraha likamfanya Nusra aamini kabisa kwamba kweli Juma alikatwa na kisu. Nusra aliacha kula na kisha kumwambia Juma, pole. Alizungumza vile Nusra. Kisha Juma sasa naye alianza kuanza, ilikuwaje huyo mtoto akufa? Mbona ile sumu ambayo alikuwa amemdunga ilikuwa ni kali sana? Juma alimwangalia Mudrik ambaye huyo alikuwa anakula na alikuwa na mashaka kweli kweli na Juma. Mudrik alikuwa ameshaelezwa na kakake kwamba siku akikutana na Juma asikubali kabisa kufanya jambo lolote ambalo ataambiwa kufanya, maana huyo ndio alimuua baba yao pamoja na mama yao. Juma alitoa pilipili akaweka kwenye mboga kusudi akina Nusra usiweze kabisa kula, maana yeye alikuwa na njaa siku mbili. Basi Nusra na Mudrik waliacha kula, lakini mlangoni kulikuwa na mtu ambaye alikuwa amekaa na hakuwa anazungumza kitu chochote kile, alikuwa kimya tu. Mudrik alijisiza kwenye ukuta akainuka na kisha kumwambia Juma, wewe ndio ulimuua baba pamoja na mama, na kwa sasa nimeshagundua kila kitu. Niambie, hapa kwetu umekuja kufuata kitu gani? Juma alivyoambiwa vile, kwanza alishtuka kidogo, alitafuna ubwabwa na mara baada ya kumeza Juma alimwambia Mudrik, we bado mdogo sana Juma, na alafu mguu wako hujapona vizuri eh? Na leo nakupeleka kwa mama yako kinguvu na wewe. Wewe umejua kwamba mama yako nimemuua, na wewe nakupeleka huko kwa sasa aliko. Sasa na wewe nakuua leo. Mudrik alivyoambiwa vile alianza kulia kwa nguvu na huku alikuwa anamuita kakake hadi nani pamoja na Swaila. Alikuwa anasema kwamba Juma alikuwa anataka kuwaua. Zile kelele za Mudrik zilimuamsha shangazi na kisha naye akaja pale sebuleni. Juma alivyomwona shangazi alimwambia yule mtu aliyekuja naye afunge mlango na kisha fanya tukio la dakika moja tu kusudi yeye apotee Dar es Salaam. Yule kijana aliinuka mlangoni kusudi afunge mlango, lakini ile tu anageuka kusudi afunge mlango, alishangaa anapigwa teke akaingia ndani kule kule. Swaila akaanza kupiga kelele kuita majirani kwamba walikuwa wamevamiwa na majambazi kwa nguvu. Juma kusikia vile aligeuka kusudi ajue ni nani huyu aliyekuwa anapiga kelele. Alishangaa sana kumwona Swaila alikuwa amerudi, yani alikuwa na hema juu juu, hata sijui alikuwa amesahau kitu gani pale, lakini alikuwa anatiririsha majasho tu. Juma aliona kwamba sio vyema kutoka vile vile. Alinyanyua panga kusudi ampasue kabisa Mudrik kichwani, lakini kabla hajafanya vile Suhaila akarusha simu yake aina ya iPhone na kisha kumpiga huyo Juma usoni. Kitendo cha Juma kufanya kama anakwepa ile simu, alishangaa inatua usoni. Kabla hajakaa sawa, alishangaa kuona teke linatua kwenye mkono ambao alikuwa ameshika panga. Panga likadondokea karibu na Nusra. Suhaila akamwambia Nusra ukote hilo panga, na kisha Juma kija asiogope mkate tu. Yule mtu aliyekuwa amekuja na Juma alitabasamu. Alijaribu kurusha ngumi. Suhaila alikuwa ni mwepesi kweli kweli. Aliruka juu na kisha kumpiga teke la kifua. Suhaila alipotazama dirishani aliona kijiko, alikikamata na kisha alikikita kwenye bega la yule mtu, kijiko kikazama nusu ndani. Juma naye aliachia upanga. Alivyoona vile akanyanyua sturi na kisha kuirusha kwa Suhaila, lakini Suhaila akaikwepa ile sturi. Juma aliwahi na kisha kufungua mlango kusudi atoke akimbie. Alikuta watu nje walikuwa wamejaa. Watu walikuwa wanamkimbiza, lakini Juma hakuja kizembe. Kuna pikipiki ilikuwa imemfuata haraka na kisha alipanda na Juma kutokomea katika eneo hilo. Alibaki yule kijana aliyekuwa amekuja naye ambaye huyu alikuwa amechoma kijiko kwenye bega lake. Yule jamaa alikuwa ni mbabe kweli kweli. Alijaribu kurusha teke, lakini Suhaila akachukua ile stori ambayo Juma alitaka kumpiga nayo, akampiga nayo yule jamaa chini ya goti. Sauti ya mguu kuvunjika ilisikika kama vile kuni ilikuwa inavunjika hivi. Mguu ulivunjika, jamaa alikaa chini na kuanza kulia. Bega alikuwa na kazi kabisa kutokana na kuchomwa na kijiko. Mguu nao ulikuwa umevunjika muda ule. Wakati ule pia kina Nusra pamoja na Mudrik waliingia chumbani na kujifungia kabisa pamoja na shangazi yao. Na huko Suhaila alikuwa amefunga mlango wa nje. Watu nje walijaa na huko alikuwa anasema, jamani, watoto wa watu watakuwa wameuliwa.
Maana walikuwa nasikia vishindo vya stuli zilikuwa zinatupwa, na vile vile kina Nusra mara baada ya kuingia chumbani walikaa chini kimya kabisa. Watu nje waliona wakizubaa, basi watakuta watoto wameuliwa huko ndani. Ndipo raia walichukua hatua za kuvunja mlango, lakini ile tu wanafanikisha kuvunja mlango, walikuta Suhaila alikuwa amekaa kwenye stuli wala hana shaka kabisa. Akamwambia yule kijana atoe hiyo kofia yake kusudi aweze kumtambua. Jamaa akiwa hana ujanja kabisa, panga ameshanyang'anywa, bega limechomwa na kijiko, alafu ameteguliwa mguu na umevunjika kabisa. Basi alikuwa amekaa chini tu na alikuwa anaugulia maumivu. Alianza kujitetea yule jamaa. Binti, mimi nimekubali kabisa kwamba leo ndio mwisho wangu, ndio nimepambana na wanaume wenzangu wenye nguvu nikawashinda na nikawajeruhi vibaya kabisa kwa ukatili usiokuwa unastahili kwa binadamu. Lakini leo wewe binti wa kike, dakika mbili tu umenivunja mguu na umenitegua kabisa. Nimekubali kabisa kwamba leo ndio mwisho wangu wa kuishi. Wakati ule pia wananchi kule nje walikuwa wameshaingia ndani. Yule kijana alitoa kofia yake ili Suhaila aweze kuitambua sura yake. Suhaila ile tu anamwangalia alikumbuka tukio la miaka 17 iliyopita. Huyo mtu ndio alihusika na kifo cha babake pamoja na mamake pia. Suhaila alikumbuka kwamba mtu huyu alikuwa ni katili kweli kweli, akiwa anashirikiana na Juma. Alimshika babake na kisha kukata sikio na kisha akamwambia, pesa umeweka wapi? Alikuwa anakumbuka vile tu Suhaila. Baba alilia sana mara baada ya kukata sikio lake. Vile vile huyu jamaa hakuishia hapo. Alichukua nyundo na kisha akaushika mkono wa baba yake na kuponda ponda vidole. Alivunja vunja vidole vyote vya mikono mizima na kugeuka damu. Yaani alikuwa anamponda ponda vidole babake ni kama vile mtu alikuwa anatwanga majani ya mwarobaini kwenye kinu. Yule mtu hakuishia hapo. Alitoa kisu, alimkata babake shavu, kidevu, na alikuwa anamwambia kwamba tunakunyoa ndevu hadi useme pesa ulikoziweka. Baba alichunwa ngozi kwenye kidevu pamoja na shavu moja walilikata. Sura ya baba yake haikutamanika kabisa. Kijana alikuwa zaidi ya katili. Alichukua misumari ya inchi 6 na kisha alipigilia kwenye kifua cha baba, na kwa alikuwa anasema aseme pesa alikoziweka. Baba aliwatajia pesa zake zote ziliko, hadi kadi za benki zote aliwapatia, lakini hawakuridhika. Hadi hati ya nyumba aliwapatia, lakini bado hawakuridhika kabisa watu hawa. Suhaila alizidi kukumbuka jinsi baba alivyopigiliwa misumari kifuani. Msumari ulikuwa unagongwa na nyundo, baba amelazwa chali hadi msumari unaishilizia ndani kabisa, na kisha unachukua msumari mwingine mpaka misumari mitatu iliisha. Mara wakati hayo yanaendelea, Daniel akamwita Doku, hebu angalia huyu mama tumfanyaje? Doku alitazama na kukuta mamake na Suhaila alikuwa amepasuliwa matiti yote. Ndipo sasa Doku alichukua bastora na kumpiga mamake na Suhaila risasi ya kichwa, pamoja na babake naye pia walimpiga risasi ya kichwa. Hayo yote Suhaila alikuwa ameyakumbuka. Akainuka kusudi alipize kisasi cha mateso yote waliowafanya wazazi wake hadi akawaua, lakini tayari Suhaila alikuwa ameshachelewa. Wananchi walimbeba Doko na kisha kumtoa nje. Matairi ya gari hata sijui waliotoa wapi. Upesi alimwaga petroli na Doko alichomwa moto mchana kweupe kabisa kama kuku. Jilti alipigwa na kurushwa kichwani. Mara baada ya dakika 30 kupita palikuwa majivu kabisa. Na wakati ule pia Suhaila aliwafungia kina Nusra kwa sababu hawakutaka kabisa waone chochote ambacho kilikuwa kinaendelea kule nje, kwa sababu wao walikuwa ni watoto. Kwa hivyo hiyo lazima ingewaathiri sana kisaikolojia. Polisi walifika na kisha kukuta Doko alikuwa anateketea kwa moto. Walichukua maelezo na kisha wakapewa zana ambazo hizo walikuja kuvamia nazo. Doko habari yake ilikuwa imeisha pale. Tukurudi Masaki sasa, babake na Zumra alikuwa ameruhusu vijana wake wamchape Adinani hadi akiri anaachana na binti yake. Lakini Adinani aliwaambia akiwa hai kabisa kwamba hawezi kuachana naye. Na Adinani alikuwa anazungumza vile kwa sababu aliona kwamba Zumra alikuwa ameomba msaidie watekeleze mahusiano feki ili kusudi asikubali kuolewa na Mohamed. Babake na Zumra akawaambia vijana wake, mtajua mtakachofanya wa kijana, maana mimi nampatia pesa ili kusudi achane na binti yangu, hataki kuachana na binti yangu. Na mimi sitaki kabisa awe na binti yangu, maana maskini tu huyo, lazima amfilisi mali zake binti yangu huyo. Kwa hivyo mtajua nyie mtafanya kitu gani. Basi vijana wa baba Zumra walichukua jukumu la kumtupa chini, yani kutoka juu kabisa ya ghorofa. Walimuinua Adina na akiwa hoi kabisa mara baada ya kuchapwa sana, na tena alikuwa amefungwa kamba alafu anamrusha adondoke chini ya ghorofa. Adina alifumba macho tu na kusema kwa sauti ya nguvu, Zumra, nakufa kwa ajili yako. Basi naomba walinde Nusra pamoja na Modric na uhakikishe wanaipata furaha. Adina ni sasa alikuwa anarushwa kutoka juu ya ghorofa na kudondokea chini, na isitoshe chini kulikuwa na umbali kweli kweli. Adina ni hakutaka kabisa kuangalia ni wapi alikuwa anaenda kuangukia. Aliamua kufunga macho tu, lakini wakati ule Adina anatupa juu ya ghorofa kusudi adondoke chini, Lakini pia Zumra naye pia alikuwa tayari ameshafika nyumbani. Zumra alifunguliwa geti na ile tu anaingia akaona mtu anateremka kutoka juu. Zumra akaangalia kwa upesi, alikimbia kusudi amdake Adinani. Aliwahi na kisha kumdaka, lakini sehemu hiyo kulikuwa kuna gari imeegeshwa katika eneo hilo. Ni kweli kabisa Zumra akajitahidi sana kumdaka Adinani kusudi asigongeshe kichwa kwenye gari. Adinani hakuzungumza wala kutoa sauti yoyote. Alibaki kimya tu mara baada ya kudondokea pale kwenye gari. Adinani, naomba nisamehe. Mimi ndio nimekuponza. Adinani, naomba usife, wadogo zako utawaachaje? Zumra alikuwa analia vile na huku alikuwa amemkumbatia Adinani. Lakini Zumra akiwa analia alimlaza Adinani chini naye akalala chali na huku alikuwa analia kwa nguvu mno. Babake na Zumra alitoka na kisha kumwangalia jinsi binti yake alivyokuwa analia. Alicheka na kusema tu, sasa hiyo ndio dawa ya watu wa bishi. Lakini nimempenda sana yule kijana maana ana misimamo mikali kweli kweli. Amekubali kufa kwa ajili ya binti yangu. Basura yake iende moja kwa moja peponi. Huo ndio upendo wa kweli sasa. Baba Zumra alizungumza vile na kisha kuingia kwenye gari yake na kisha aliondoka zake. Zumra akiwa chali kule juu ya ghorofa, sijui kisu kiliwekwa vibaya au namna gani, nacho kilianza kudondoka kuelekea chini. Zumra akiwa analia machozi yamejaa machoni wala kuona chochote. Ghafla kisu kilienda na ncha kali kisha kikajikita tumboni kabisa. Sauti ya Zumra tu ilisikika na kisha alipeleka mikono yake kwenye tumbo lake. Alishika mpini wa kisu. Zumra naye alikuwa anaamini kwamba alikuwa anamfuata tu Adinani. Wale wapambe waliopewa kazi na babake na Zumra walishuka chini na kukuta Zumra naye pia alikuwa amechomwa na kisu. Hata wao walishangaa kweli kweli. Zumra akajikaza na kisha kuambia wale vijana, naomba mtupeleke hospitali na huyu kijana. Endapo mtakataa kunipeleka hospitali, nachomoa kisu ambacho kiko tumboni na nikichomoa tu upepo ukiingia tumboni napoteza maisha. Babangu atajua kwamba nyenye ndio mmeniua. Kwa hivyo nadhani mnamwelewa vizuri babangu. Wote mtaenda kuuzia jela kwa kuniua mimi. Zumra akiwa amejikaza tu aliwaambia vile wale vijana. Vijana ni kweli kabisa walikuwa wanamuogopa sana babake na Zumra, hata wakubisha kabisa kile ambacho Zumra alikuwa amezungumza. Waliwapakia wote kwa pamoja na kuwawaisha hospitali. Zumra kupoteza fahamu mpaka wanafika hospitali. Ile tu anapokelewa na madaktari pale pale alipoteza fahamu mara baada ya kuhakikisha kwamba Adinani alikuwa ameingia kwenye mikono ya madaktari. Lakini kabla ya hapo alikuwa amezungumza neno moja tu. Dokta, huyo kijana akifa basi na mimi nakufa. Alizungumza vile Zumra na pale pale akazimia. Wakati ule babake na Zumra kupewa kabisa taarifa. Yeye alikwenda moja kwa moja mpaka hoteli ya Serena. Alifika hapa kusudi akakutana na kijana Mohamed ambaye huyu alikuwa amepanga pale hotelini. Baba Zumra alikwenda moja kwa moja kwenye chumba cha Mohamed. Alikuwa amekijua vizuri kabisa. Alikwenda moja kwa moja na kisha aligonga mlango. Sauti ya Mohamed ilisikika ndani akizungumza na huku alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ameelewa. Nani huyu anagonga mlango? Ingia ndani, mlango uko wazi. Basi Baba Zumra lengo lake la kutaka kuonana na Mohamed ilikuwa ni kumpatia habari kwamba kijana ambaye alikuwa kizuizi na kusababisha binti yake kumkataa kabisa Mohamed asimuoe, alikuwa anaenda kumweleza kwamba tayari ameuawa. Baba Zumra alifungua mlango, alibaki tu amedoa mlangoni na kushindwa kabisa aingie ama arudi. Kijana ambaye alikuwa anamwamini na kutaka muoe binti yake anamkuta huko hotelini chumbani na wanawake watatu, wote wako uchi wa mnyama kama walivyozaliwa. Chumba kilikuwa kimejaa pombe za bei mbaya. Halafu Mohamed Shombe Shombe, kijana tajiri ambaye anamiliki makampuni ya baba yake, alikuwa anapapaswa kila mahali na wale wanawake watatu. Mohamed akauliza kwa sauti ya kilevi, wewe ni nani? Mbona umesimama tu na wala huingii? Ama unataka pesa eh? Sema kama una shida na pesa, mimi na pesa hadi naumwa. Warembo nipeni vitu, na mkimaliza kila mmoja taje idadi ya pesa ambayo anataka. Mohamed alijilaza kitandani. Basi wale wadada wakafanya kummwagia Mohamed pombe katika mwili wake. Halafu alikuwa anaambiwa wazilambe na ulimi wake zile pombe zote ziishe katika mwili wake. Baba Zumra hakuzungumza chochote mara baada ya kuona hivyo, akarudisha mlango na kisha aliondoka zake kimya kimya tu. Alianza kukumbuka maneno ya binti yake. Baba, mimi sitaki kabisa kuolewa na mtu mwenye pesa, mwenye makampuni. Hawa wote huwa wanaga mapenzi ya kweli kabisa. Huwa wanapendwa na watu wengi wenye tamaa ya pesa kwa sababu wao wana pesa. Baba akaamini kwamba mtoto wake alikuwa sawa kabisa, na kisha alikumbuka jinsi alivyoamuru vijana wampige Adinani ikiwezekana hata afe, ili kusudi tu akubali kuachana na mtoto wake. Lakini Adinani alikataa kabisa na kusema kwamba nampenda sana Zumra.
Mzee alizidi kukumbuka zaidi alikuwa amempatia Adina ni mamilioni ya pesa kusudi achane na mwanae, lakini Adina alikataa kabisa. Alisema kwamba bora afe na sio kuchukua chochote kile. Hapo mzee akaamini kabisa kweli inawezekana maskini wana mapenzi ya dhati, na pia akaamini kabisa kwamba yule kijana alikuwa anampenda sana mwanae na kuamini kwamba hatomtesa wala kumuumiza. Alikumbuka hali ambayo alimwacha nayo yule kijana. Alikuwa kimya tu na alikuwa ametapakaa damu mwili mzima. Mzee aliingia kwenye gari na mara simu yake ilianza kuita. Alipoangalia jina aliona kwamba alikuwa na kijana wake Musa na akapokea simu ile haraka. Bosi, samahani sana, mtoto wako yuko Muhimbili. Ilitokea emergency, amedondokewa na kisu tumboni, kwa hivyo kimemchoma na ana hali mbaya sana. Unasemaje Musa? Na vipi yule kijana amekufa ama yuko hai? Kijana yuko hai bado, lakini nimempatia maelekezo dokta kusudi amue kabisa ili tufute ushahidi wa kesi. Tuje kusema kwamba amekufa kwa ajali ya gari. Baba Zumra kwa hasira alisema, huyo kijana nahitaji asiuliwe. Fanya vyovyote ambavyo unamfanya Musa na mkuta akiwa mzima. Ni heri hata mwanangu afe, lakini sio kijana. Nimeamini kwamba huyu kijana ni muhimu sana kwangu. Simu ilikatwa mara baada ya maongezi yale, mpaka Musa alianza kushangaa imekuwaje bosi wake anasema hivyo, eti dogo asife. Ni kwa nini wakati dogo huyu alikuwa anamshikia sana muda mchache tu uliopita? Basi Musa alikimbia chumba ambacho alikuwa anatibiwa hadi na nikusudi akamwambia dokta asimuue. Na ile tu anafika mlangoni alikuta dokta akiwa anaingia. Musa akiwa na hema akazungumza. Dokta, please naomba usimuue huyo kijana. Fanya juu chini apone. Bosi anasema kwamba hadi kufika hapa akute mzima. Dokta naye kumbe alikuwa anamjua vizuri kabisa babake na Zumra. Alivyosikia vile basi hapo alianza kumpatia matibabu hadi nani. Wakati ule pia Zumra kisu kilikuwa kimechomolewa tumboni na kisha alishonwa vizuri sehemu ile ambayo ilikuwa imekatwa, lakini kisu kilikuwa kidogo, kwa hivyo hakikuwa kimemuumiza sana. Zumra mara baada ya masaa 6 kupita alizinduka. Alipoinua kichwa chake alikuta babake amelala pembeni yake. Zumra alishangaa kweli kweli, akaanza kumuita baba. Baba, Adina yuko wapi? Mzee aliinua kichwa chake mara baada ya kulia kwa muda mrefu na kujutia maamuzi yake. Yaani alikuwa amemchagulia mwanae mwanaume ambaye anaweza kulala mara moja na wanawake mpaka watatu. Na vile vile mzee huyu alikumbuka aliamuru Adina auliwe kusudi asiendelee kuwa na mahusiano na binti yake. Tukirudi sasa upande alikolazwa Adina, ni mara baada ya kufanywa vipimo ilionekana kwamba alikuwa amepata mshtuko. Kwa hivyo kumbukumbu zote zilikuwa zimepotea. Alikuwa hakumbuki chochote kile, lakini alianza kuhema taratibu Adinani. Baba Zumra alizidi kuambia madaktari wafanye juhudi sana kusudi huyu kijana apone. Suhaila pamoja na dogo zake Adinani mara baada ya kumsubiri Zumra na Adinani warejee nyumbani, aliona kwamba alikuwa anachelewa. Aliamua sasa kuchukua bajaji kusudi aende Masaki akaangalia je alikuwa amefanikiwa kumwokoa Adinani au la. Suhaila kila akiwa anajaribu kumpigia simu Zumra, simu ilikuwa inaita tu bila kupokelewa. Alimpigia simu sana Adinani pia wala hapatikani kabisa kwenye simu. Suhaila akawa anawaza huenda walikuwa wamekumbwa na jambo baya. Suhaila akamwacha Miki alinde nyumba na kisha alipanda bajaji pamoja na kina Nusra na Hirda, yani shangazi, na safari ikaanza kuelekea Masaki. Lakini wakati wanatoka nyumbani, Juma hakuwa mbali sana katika eneo hilo pia. Lengo lake Juma alikuwa anataka kwamba kabla hajaondoka kabisa Dar es Salaam na kutokomea mbali, basi hakikisha kwamba Adina ni pamoja na ndugu zake wote wanakufa. Alikuwa anaamini kabisa kwamba hao ndio walikuwa wanafanya yeye aishi maisha magumu mno. Juma aliwakumbuka marafiki zake Daniel, Kevin pamoja na Doku. Wawili alikuwa amewapoteza, alikuwa amebaki mmoja tu ambaye huyu alikuwa mahabusu hadi sasa hivi. Juma alizidi kuchanganyikiwa zaidi, maana alishuhudia moshi ukiwa unafuka kwa mbali wakati Doku alikuwa anachoma moto na wananchi. Juma alikumbuka kwamba Doku huyo ndio alimshawishi waweze kumuua shemeji yake babake na Swaila ili kusudi wapate zile mali zote. Vile vile Doku alimshauri auze nyumba ambayo babake na Swaila alipokufa tu, yeye ndio alikuwa amerithi nyumba ile pamoja na kila kitu aliuza. Juma alikuwa na kichwa chake na kisha kujisemea tu katika moyo wake, Madina anasema kwamba lazima nikuue mimi mwenyewe. Siwezi kukamatwa na polisi kizembe kama hivyo. Japo najua kwamba unalindwa nao mabinti wenye uwezo mkubwa wa kupigana. Basi naamini kwamba nitakuua tu. Una nini wewe Adina? Ni kwa nini umekuwa kikwazo kwenye maisha yangu mimi? Naitafuta furaha yangu ya mali za dhuluma. Adina anasema kwamba lazima nikuue. Juma alizungumza vile kwa uchungu na kwa alikuwa anapiga usukani kwa fujo. Alikuwa amepanda kwenye gari Fuso. Alipoona kina Nusra na Suhaila wanapanda bajaji, basi yeye pia alichukua Fuso. Alikuwa anawaza jambo moja tu muda ule. Kama alianza kwa kumwaga damu za watu, basi atamaliza pia kwa kumwaga damu za watu hao hao. Je, ni kitu gani kitaendelea?
Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8 na ni sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu nzuri inaitwa Naitafuta Furaha Yangu. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.